Kuwa mwazi, unapenda mahusiano ya TWIZZY na MAI?
Kwa kweli ulivyoongea hivyo umenichafua sana. Tena mwandishi, nilikuwa naweza kukutia hata makofi, ningekutia hata makofi kidogo. Kwa sababu mimi yule sihitaji kabisa hata kumsogelea mdogo, hata kumgusa sitaki. Takiwa awe mbali sana. Tena ikiwezekana kama kuna uwezo wa TWIZZY kuwa anabadilisha njia, angekuwa anabadilisha njia tu. Mimi sihitaji kabisa. Na sintopenda kabisa kumuona TWIZZY anaendelea kumsumbua mdogo wangu, hapana.
Ikitokea siku ukamwona TWIZZY chumbani kwako ama ndani kwako yupo na MAI, nini ambacho utakifanya?
Mimi cha kwanza tangalia ndani na silaha aina gani. Kama basi takuwa na kisu, basi kichwa cha TWIZZY mimi nitatembea nacho kwenye mfuko wa suruali yangu kama pochi vile. Au masikio yale nitachukua. Ili anielewe, nadhani hata masikio nikimkata atanielewa vizuri.
Exclusive interview ama mahojiano kwa Kiswahili na wasanii ambao wanapatikana kunako tamthilia ya Kibenteni inayopatikana kunako YouTube channel ya TWIZZY DADY, moja kati ya tamthilia ambazo zimesheheni mahusiano, kuibiana ibiana, visa vya hapa na pale na mambo kama hayo, mambo yote ambayo yanahusiana na mapenzi kwa ujumla. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanapenda tamthilia ya design hiyo, ni kusihi tu nenda kaitazame. Muda huu nazungumza na miongoni mwa washiriki ambao wana nafasi yao. Watu wanasema bila ya huyu mwamba mimi silizishwi kuweza kuitazama kazi hiyo. Anaitwa nani na kwenda kuzungumza naye atuambie vile ambavyo yeye anaitwa na vile ambavyo ameshiriki kunako kazi. Mzee, inakuwaje?
Safi kabisa.
Na naruhusiwa kusema salamu aleikum?
Unaruhusiwa kwa sababu mimi ni ustazi.
Hivi ndevu kwa ndevu ndefu ndefu hivyo ni tafsiri ya kuwa ustazi?
Na ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na miaka mingapi hizo?
Hizi nadhani zina miaka kama mitatu hivi au minne.
Tuna swali swala zote.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa kweli ni swala tano.
Sanaa na swala vipi haviingiliani?
Vinaingiliana kwa sababu mimi naelimisha jamii na sijawahi kupotosha jamii. Kwa hata sheria ya dini nasema unapoelimisha jamii basi haina shida kuliko ni kupotosha jamii.
Hakuna katazo lolote labda kwenye vitabu vya dini huko vinasema maigizo ni bidaa?
Mimi nadhani hayo ya Ngoswe tumwachie Ngoswe.
Tumalizie la mwisho kabla sijaja hapa kwenye kazi yenu ya Kibenteni. Kuna shehe mmoja nilikutana naye juzi anaitwa Shehe Shafi kama sikosei. Alisema kupanda daladala ni haramu. Kwako imekaje?
Alisema hivyo ni haramu, ni kweli kwa sababu ukiangalia kwa asilimia nyingi mle mnachanganyikana watu wa jinsia mbili, kuna wanawake na wanaume. Kwa hiyo yeye alivyozungumza hivyo ni sahihi. Sehemu yote unaposafiri inapaswa wewe uwe na mke wako tu. Kwa hiyo sio unakuta jamii au mke wa mtu mwingine amekaa naye pale paja akakuonyesha au kafanya hivi, kwa ni haramu, sio halali.
Anasema kuna dunga dunga mule.
Bado ndio hivyo misumari kama kawaida.
Kwa hiyo unasema kupanda daladala ni haramu.
Mimi nasema hivyo lakini inanibidi napanda, nitafanyaje sasa?
Leo unapanda. Mbona kama umekwepa? Unajua nitakuuliza swali kwamba unapanda upande.
Nimeona nifunguke tu mapema kabla hujaniuliza.
Sawa, by the way nikupongeze ama niwapongeze washiriki wote wa tamthilia hii ya kwenye Kibenteni. Mmefanya vizuri. By the way, hongera kwenu, lakini kipi ambacho kimewafanya muwe hapa ambapo mlipo muda huu?
Kwa kweli ni vitu vingi sana. Kwa sababu mimi mpaka leo sidhani kama ungenifahamu.
Sure.
Na imani naamini mashabiki wengi sana ambao wananifahamu kupitia Kibenteni na wengi ambao wanatutazama na wanatukubali sana. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nashukuru sana. Kibenteni imeweza kutuonyesha.
Wakumbushe jina letu la sanaa ambalo tumetumia kwenye Kibenteni.
Sasa labda kwa majina naitwa Shabani Hamisi Baruani, ni mtu wa Tabora, mzaliwa Tabora, Tabora Urambo, nimesomea Tabora, nimekulia Tabora. Jina la usanii nimetumia kama Kobilo. Nadhani Kobilo, nadhani unafahamu ni kifaa fulani cha ujenzi. Bila kutumia Kobilo sidhani kama tofali inaweza ikanyoka.
Kobilo kama pima maji
Kipo kidude fulani hivi Cha chuma kile ndo kinanyosha pembe zote za nyumba.
cha chuma kile. Tafsiri yake nini?
Tafsiri yake ndio hivyo nakwambia, bila kile sidhani kama ujenzi unaweza kuendelea.
Jina la Kobilo kwako tafsiri yake nini?
Tafasiri yangu mimi jina la Kobilo ni kwamba ni kifaa cha ujenzi kama nilivyokuambia.
Ni kifaa cha ujenzi, na niliamua kuchagua jina hilo kwa sababu mimi kwenye series yetu ya Kibenteni nimecheza kama kakake Mai.
Benten.
Na mimi nipo kwa sababu ya kumnyosha ule. Na ndio maana nikajiita jina lile.
Kwa maana Mai kina Twizy wote ndo matofali hao.
Wote hao nawaweka sawa.
Unahisi unaitendea haki character ambayo umeveshwa?
Kwa mimi naweza kusema naitendea haki, ila kwa mashabiki wakasema kwamba sitendee haki. Ila na imani nafanya vizuri. Kwa sababu ukishaona kuna sehemu unacheza sehemu hiyo au umepewa usika huo afu wengi wanakuwa wanakuchukia, basi ujue unaweza. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu wengi wananichukia sana.
Umejuaje?
Kwa sababu kipenzi chao nani Mai wanahisi kama namtesa, kumbe hapana. Mimi namnyosha akae kwenye mstari.
Aha.
Nikiwa kama kaka.
Kumbe ile ni wanahisi alafu wewe umtesi kweli?
Mimi simtesi yule. Hata maamrisho ya dini ya Kiislamu inasema kwamba sisi sote ni wachunga. Sasa je, tunawachunga nani? Sio mifugo, mbuzi wala ng'ombe.
Kila siku tutaulizwa.
Hapana. Ina maana mimi namchunga mdogo wangu ili awe kwenye maadili mazuri, na kama nilivyokuambia sisi familia yetu yote ni swala tano. Kwa hiyo sintokubali kuona mdogo wangu anapotea alafu namuona. Hapana.
Vile ambavyo unamtreat Mai, vile ambavyo unamchunga, unahisi ni sahihi?
Kwa mimi naona ni sahihi. Sio tu kuhisi, ila ni sahihi. Ni sahihi kwa sababu yule ni mdogo wangu na yupo kwenye mikono yangu. Yote kwa yote, labda tutolee mfano, katokea Mai kabeba ujauzito na yupo kwangu.
Sema ujauzito wa Twizy.
Ndio hivyo ya watu, kwa sababu Twizy ndo mharibifu wa familia yangu.
Na tunapoelekea huko
Kwa hiyo akibeba mimba ule inaonekana mimi kabisa sio mchunga.
mzuri.
Nakuwa na penyewe sio sahihi, hata wazazi wanaweza kanidharau.
Tamthilia ya Kibenteni ukitazama characters wengi ni vijana. Vijana kwa maana ni lika fulani hivi, hata wasichana waliokuwepo wote hamna mtu mzima sijaona. Ni kama vile ni watu fulani ambao wamechaguana. Tofauti na wewe, nikikompare wewe na Lemi, nikikuweka wewe na Twizy, ni watu ambao kama wamepishana fulani hivi. Unahisi ni sahihi wewe kukaa na watu wa daraja hili?
Mimi kwa mimi naona sahihi kwa sababu hata umri wangu wenyewe ni mkubwa. Katika kambi yetu hii mimi ndo mkubwa. Kwa sababu nimezaliwa mwaka 1982.
Maana mbili.
Kwa hiyo umri wangu naona wenyewe umeenda, hata kunipa usika huo naona alitenda haki. Sababu haiwezekani mimi nikawa na miaka yote nikwambia karibuni 40 na alafu Lemi mwenye miaka labda tuseme 20 au 30 aje acheze sehemu kama ile, sio kweli. Kwa hiyo hata fundi wetu bwana TWIZZY DADY anamuona, kaona nikimweka huyu atacheza vizuri. Kwa hiyo na penyewe nampongeza sana.
Wakati Twizy anakupa karakta yako, anakuambia wewe utakuwa ni brother ambaye ni brother yake na Mai. Utakuwa na sifa hii hii na hii. Ulihisi wewe ni mtu sahihi ama ulisema wacha niende nitajua vile ambavyo nakwenda kushiriki?
Sawa kabisa. Mimi naweza nikasema awali ya yote ni kujiamini tu. Sehemu yote ukiwa unajiamini basi nadhani kila kitu unaweza kufanya. Kweli alivyonichagulia, lakini sijawahi kucheza sehemu kama hiyo. Ndo naweza kusema tolee mfano kwenye Malaika. Malaika kama ulitazama, nilicheza kama baba mwenye nyumba. Nadhani Twizy ndo alinitazama pale, na nilicheza ikiwa na roho mbaya sana, tena sana, na wengi walinichukia. Nadhani ukiangalia utaniona. Na ndio maana akasema nikimtoa sehemu hii tena kumleta kwenye sehemu hii anaweza kafaa. Na kweli namshukuru Mungu, naenda vile anavyohitaji kiongozi wetu na nafanya vizuri, japokuwa mashabiki ndo anatazama vizuri na kila kitu anajua wao, ila mimi nasema nafanya vizuri.
Comment hizo ambazo wanapewa watu ambao wanakuja DM, unakutana nao mtaani kwa wanakuambiaje?
Mpaka sasa hivi kwanza wananiona na roho mbaya sana kama ninavyokuambia. Hususan kwa watu wengi sana wananiona mimi na roho mbaya kwa sababu namtesa kipenzi chao Mai, na Mai wanampenda sana. Na comment nyingi nazipata mtaani, ila kwa umaarufu niliochukua tena tofauti na jina la Kobilo, sehemu zote nikipita mtaani wananiita kakake Mai.
Shule swala la elimu kidogo limekaaje kwako? Shule vipi? Shule ipo hapo?
Oh, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeishia form 4, nimemaliza.
Kiingereza unaweza weza?
Ugonjwa wa taifa huo, si unajua tena. Kiingereza bwana, mimi nilikuwa sipendi sana Kiingereza kwa sababu mimi ni Mswahili halisia. Kwa hiyo nilikuwa napenda, mfano hata Magufuli alivyoingia kwenye uongozi wao, alitaka Kiingereza, somo la Kiingereza kwanza lifutwe kabisa kwenye sehemu ya Kiingereza, tuongee Kiswahili. Kwa hiyo na mimi mpaka namaliza form 4 kwa kweli ilikuwa hata essay zangu nilikuwa nazijibia kwa Kiswahili.
Kesi za Kiingereza. Aha.
Nilikuwa narahisisha ili wanaenda kusahisha kule asipate shida sana.
Sasa ulikuwa unajua yule ni Mswahili au ni mzungu yule?
Yule anasahisha? Si wa bongo tu kama mimi.
MAI alivyokuambia how are you ulikuelewa maana yake nini?
Nilielewa, lakini sasa unajua tena sisi shule zetu tulizosoma ni za muda mrefu sana. Kiingereza chetu tulikuwa tunatumia sisi kipindi cha Kijerumani. Tofauti na huyu anasoma Kiingereza cha kuungaunga na super glue, unajua tena. Kwa hiyo niona ananichanganya tu, sasa nilichomjibu mwenyewe siku hiyo kwa sababu nilikuwa na stress zangu. Sikujua nimeongea nini pale. Ila kwa baadaye ndo alivyonicheka ndo nikaja, kumbe nimekosea. Si unajua tena unapokuwa wewe mkubwa, hata kama hujui lazima uonekane una sahihi kabisa.
Ukosea. Sini gani ambapo ni bora kwako kwenye kazi ya Kibenteni ukikaa ukiwaza unasema da. Sometimes unatamani hata uwe unaitazama kila wakati.
Sawa kabisa. Kwanza sini yangu ya kwanza ambao mpaka sasa hivi sintokuja kuisahau na nimepitia magumu sana, ni pale nilipokuja kuonana na Zai getini kwake, wakanitimua kama mbwa, na mara pili nikaja ndani mwake tena kuingia kwa ajili ya kwanza upya tena kumtongoza, akanipiga sana mifagio. Kweli alinipiga, sio kwamba alikuwa na act. Akanipiga kweli na nikaumia, ikabidi nipumzike kidogo. Lakini yote kwa yote tunasema hiyo ni kazi. Sababu unapokuwa na kazi lazima ukubaliane na kila kitu. Kwa hiyo mpaka leo nikizitazama zile sini zile huwa nafurahi sana.
Sini gani ambazo zilikuwa ni ngumu? Ngumu kwa maana si ngumu kushuti, ngumu kwa maana ilikuumiza au ulipata simanzi kupitia hizo sini?
Mimi kwa mimi ninavyoona ni hizo mbili tu hizo. Sababu kwanza mimi ni ustazi, alafu unasimamishwa naambiwa mtongoze mwanamke pale na jamii nzima nadhani nakutazama. Kwa hiyo hivyo huku nalinda heshima yangu kidogo. Lakini natakiwa nitimize matakwa ya kazi. Kwa hiyo mpaka leo nikifikiria na nikikumbuka kama ulivyoniuliza.
Unahisi wewe ni type ya wanaume ambao Zai anawataka?
Mimi kwanza ni msomi, pili ni handsome wa Kinyamwezi tena. Na kunaga Mnyamwezi ukamwona sio handsome, sio kweli, uongo. Kwa hiyo mimi nahisi Zai mwenyewe japokuwa alinikimbiza na akanipiga, lakini alikuwa ananihitaji, ila ndo hawezi kuongea mbele za watu. Au unanionaje mwandishi?
Sasa unanionaje bwana unanichonganisha hivi?
Wewe si ndo unanitazama?
Sasa mimi jicho langu na Zai tofauti. Yule mpenzi mimi mshikaji tu. Mimi nitakwambia wewe handsome kweli?
Najua hata sisi wanaume huwa tunasifiana.
Mimi uongo.
Ila tu usiponisifia itakuwa ni jeuri na kiburi hicho.
Kwa mimi uongo. Mimi najisifia mwenyewe.
Kweli.
Ya Mungu nakwambia.
Basi hata mimi huwa najisifia na kioo. Usiponisifia wewe nikitazama kioo najiona mzuri.
Nikikupa ushauri unaweza kupokea?
Ndio nitakupokea, lakini kama utakuwa kujenga, kama kubomoa, sidhani kama naweza nikapokea.
Mimi nahisi ni upokee, alafu swala la kutekeleza ni kitu kingine. Sema nimepokea, afu mwingine anaendelea.
Okay, mimi nitapokea.
Unajua kwa nini Zai anakufukuza au atamani kuwa na wewe?
Hapana, sijafahamu, ila kwa sababu yeye ana nafsi yake ndo anafahamu. Siwezi nikajua anaoliwaza Zai. Hapana.
Kuna muda ulivaa suti, nakumbuka nini umevaa suti? Sasa yale mavazi yale jao. Kama vile mtumishi wa serikali, sasa unajua mavazi yale sometimes yale. Vaa simple tu, sio wenzako kina nani unapovaa, kina TWIZZY uoni?
Na ndio maana nikazungumza mwandishi kwamba ni kweli unachozungumza wewe ni sahihi, lakini ukiangalia age yangu mimi sio wa kupiga vipensi nini, mimi navaa kiutu uzima zaidi. Kwa sababu
Sasa hataki watu wazima, anaonekana mtu mzima anataka watu wazima yule.
sasa nao ndo wanautunza sasa, kama alikuwa ajui. Hasa wenyewe wanataka wale vijana.
Sasa utatumia nguvu nyingi kweli kama kumpata kwa design hiyo utatumia nguvu nyingi sana.
Ujue kwanza suti yenyewe ile ni mahali tosha ya Zai.
Bei yake.
Bei na nakumbuka hizo suti kama hizo tulikuwa tuna Google enzi hizo. Hiyo niliagiza kwa kina nani hayo YouTube Google na nani wale
Suti bega. Nani?
Wanani wanaiti tamthilia sana na nani hawa Waturuki. Bwana, kuna bwana mmoja designer wangu mle. Mimi huwa natumia kugugo kwenye simu afu ananitumia. Ila nashangaa zai kwa nini hakuielewa ile suti. Ile na imani alielewa, lakini si unajua jeuri tu ule.
Lakini unaamini ipo siku Zai atakuelewa?
Atanielewa tu ule. Sijawahi kusikia mwanaume akakataliwa na mwanamke. Labda kama swaga uzifahamu. Lakini kama unajua swaga, Zai yule wa kwangu tu hamna shida.
Badili mbinu sasa.
Basi na kwa sababu ni mwanzo pale nitumia 442, tabidi nitumie mshambuliaji mmoja na mabeki wawili nyuma, najua nitashinda tu.
Kwa mwazi, unapenda mahusiano ya Twizy na MAI?
Kwa kweli ulivyoongea hivyo umenichafua sana. Tena mwandishi, nilikuwa naweza kukutia hata makofi, ningekutia hata makofi kidogo. Kwa sababu mimi yule sihitaji kabisa hata kumsogelea mdogo, hata kumgusa sitaki. Takiwa awe mbali sana. Tena ikiwezekana kama kuna uwezo wa Twizy kuwa anabadilisha njia, angekuwa anabadilisha njia tu. Mimi sihitaji kabisa. Na sintopenda kabisa kumuona Twizy anaendelea kumsumbua mdogo wangu, hapana.
Ikitokea siku kumuona Twizy chumbani kwako ama ndani kwako yupo na MAI, nini ambacho utakifanya?
Mimi cha kwanza kwanza tangalia ndani na silaha aina gani. Kama basi takuwa na kisu, basi kichwa cha Twizy mimi nitatembea nacho kwenye mfuko wa suruali yangu kama pochi vile. Au masikio yale nitachukua. Ili anielewe, nadhani hata masikio nikimkata atanielewa vizuri.
Kuna watu wameanzia kati, wameanzia hizi sini za mwishoni mwishoni hapa. Hawaelewi kwa nini wewe upendi mahusiano ya MAI na Twizy.
Vizuri sana, ndio nilikuwa nasubiria swali hilo niulize.
Nishakuuliza.
Mimi sipendi kwa sababu Twizy mwenyewe analelewa Kibenteni. Na isitoshe mpaka sasa hivi nikiangalia ni wanawake wangapi, watatu sasa wamemlea. Alafu bado tena haja alelewe na mdogo wangu kweli? Mdogo wangu mimi namlisha mimi, alafu nimlishe na Twizy na yeye tena? Inawezekana? Swala lisiwezekana, na ndio maana nakataa. Ila Twizy ingekuwa ni mtu ana sehemu yake nzuri, ana nyumba zake, labda ana gari, angalau hata mimi nikiwa shemeji mtu nikutana naye, angalau hata ningemwambia naomba gari yako nitoke nayo kwenda sehemu fulani, na kwa inapendeza, lakini hata baiskeli yenyewe hana. Alafu kaishatoka kwa mwanamke wa kwanza, kaenda kwa mwanamke wa pili, wa tatu tena. Na mdogo wangu naye anataka kuwa nne kweli? Sijai kusikia hivyo. Ndio maana sihitaji mahusiano ya Twizy pamoja na MAI. Sababu hizo.
Naomba tumkosoe ama tumsifie mwandishi aliyechora kwamba kaka atachukia mahusiano ya Twizy na MAI. Sababu Twizy hana kazi. Watu wanasema mapenzi sio kazi, mapenzi sio pesa. Sometimes unaweza kaingia mtu kwenye mahusiano hata kama hivyo vitu hana. Tusemeje hapa, mwandishi amekosea ama mwandishi yupo sahihi?
Mimi naona mwandishi angejaribu kurudia upya tena. Sababu kuna baadhi ya kurasa kaziruka. Kweli wasanii wengi wanakuambia mapenzi hisia, lakini ni uongo. Sio, wewe unaweza kubaliana nalo?
Mimi? Watu wameimba mapenzi hisia.
Yule muongo kwa sababu karahisisha tu. Lakini mapenzi ni au tuseme upendo, mapenzi ni moyo. Hamna mtu anakuambia mapenzi hisia ukamkubalia. Sio kweli. Ila mapenzi yanatoka ndani ya moyo. Kwa hiyo yule mimi nadhani Twizy anatumia kama mapenzi hisia. La mimi sitaki hiyo. So hilo silihitaji. Yeye kama kweli anamtaka mdogo wangu aje mezani. Tusainishane mikataba pale, amchukue mdogo wangu sana namtaka. Alete mahali pale, alete watu waje wanani. Na hela nitakaomtajia kazi anayo.
Kwa hiyo kama Twizy akileta barua kutaka kumuoa MAI upo radhi.
Lakini nitaangalia na penyewe, na ujue sio kila mtu analeta barua kwako basi ndo aweze kumuoa mdogo wako, hapana. Kuna taratibu zipo, nitaangalia, je, huyu vigezo kakizi? Kama kakizi vigezo sawa, nitamkubalia. Mimi bwana na mke, kwa nini yeye nimkatalie bwana?
Mwanamke? Amna mali shilingi ngapi mali ya MAI?
Amna. Si unajua sisi Wanyamwezi wa Tabora. Kwa hiyo amna kidogo, hata kama akiletea ng'ombe 70, 80 na mbuzi 40. Vile vile
Convert kwenye hela inakuwa shilingi ngapi?
Kama kiwango cha chini kama milioni 40 hivi.
MAI mali yake milioni 40.
Kwani MAI unamuonaje wewe? Nafikiri 2000 yule. MAI mwenyewe si unamuona. Wewe mwenyewe mwandishi ukimuona MAI hata sehemu yote anacheza, sema kweli huyu mtu. Mamangu alizaa. Kwa hiyo unavyomuona MAI na mamangu sawa tu hivyo hivyo tu. Ila mimi kwa sababu unajua sisi tunasemaga ile jamii jamii ya mwisho mwisho ya nyani ile, si unajua tena.
Ndio maana weusi unaona mimi rangi yangu hii adimu kuipata. Ila familia yangu wote weupe. Kasoro mimi ndo mweusi. Mimi nimefuata kwa shangazi lakini sio kwa baba wala mama.
Shangazi baba na mama tofauti wewe shangazi wewe.
Wewe acha tu nitafanyaje?
TWIZZY sasa milioni 40 anatoa wapi yule?
Si mwanaume kidume atakuja kuonyesha wanaume wake kwenye nyumba yangu. Aje na hiyo hela. Najua hatakuwa nayo na ndio maana sihitaji ya moyo mdogo wangu. Tena sihitaji kabisa. Akae mbali na mdogo wangu.
Bana, sababu ya muda naomba tumalizie. Zungumza kitu na watu ambao wanapenda kazi yako ya sanaa kuanzia huko ambapo ulipotoka mpaka hapa ambapo tunakuona muda huu kwenye Kibenteni.
Kwanza ningeomba nitumie kama dakika 2 au 3 samani.
Sawa.
Kwanza yote, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia tumeanza mpaka tulipofikia, japokuwa changamoto, baadhi ya changamoto tunazipata, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kuzitatua. Naomba mashabiki zetu wananitazama hapa kwenye interview, sisi ili tuendelee kuwepo ni kwa ajili ya wao.
Sure.
Tunaomba ushirikiano wao wa dhati, watusupport kazi zetu, kwa sababu kazi yetu wanaiona na sio labda imefungwa kwenye gazeti haionekani, hapana. Wao ndio kila kitu, wao ndio majaji. Na bila wao sisi hatuwezi kuendelea. Pili, kuna ndugu zangu, rafiki zangu sana nimesoma nao shule Bukoba pale secondary school. Nilikuwa nakaa Nyamkazi Mwaroni kwa mzee mmoja, mzee Baruani alikuwa ni askari pale. Wananifahamu sana kwa jina la Mtabola. Naomba wanisupport sana ndugu zangu hao. Vile vile Tabora niposoma shule pale Tabora Urambo, Imara Makoe pale, ndugu zangu, baadhi ya ndugu zangu naona wananiona, wananitazama, wananipigia simu sana. Wasiache kutusupport, watusupport sana. Nadhani kazi ya TWIZZY wanaiona, TWIZZY iko vizuri na mwandishi mzuri wa story na direct vizuri safi kabisa. Sisi tunajua kuna mambo makubwa yanayokuja. Baada ya haya kuna tunasema kuna vinu vinavyokuja. Sababu hata harusi yote wanaanzaga na nini ile wanasema kina mama ile
Fagia uwanja.
Kitchen nini?
Kitchen party.
Afu ndio inafuata.
Harusi yenyewe.
Kwa hiyo sisi hapa hii Kibenteni kama kitchen party tu. Ila vitu vinavyokuja hapo mbele nahisi na nadhani vitakuwa vitu vizuri sana zaidi. Wasichoke kutu support Tabora, Urambo huko, Kaliua, Kigoma huko, kwa ndugu zangu huko. Mwanza Road, Isevya wapi. Naomba wote watusupport. Mimi ni ndugu yao na ni Mnyamwezi, ni mtu wa Tabora Urambo. Nimezaliwa nani Tabora Kitete pale, nimekulia Urambo, nimesomea shule ya msingi Urambo, sekondari nimemalizia Bukoba sekondari. Na imani nilivyosema Bukoba, nina wanangu wengi sana. Maeneo ya Buyekela, Lwamishenye ya Mgembe. Naomba tusapoti vilivyo. Mimi kwa leo naona niishie hapo, nimemaliza mwandishi.
Hivi da ulifika mwaka gani?
Da kama da nimekuja 2009.
Ndio. Ndio mtu akakuuliza eti mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi anaitwa nani?
Takongopea. Ila ukiniuliza kwamba katika series yenu ya nani ya Kibenteni director nani, nitakujibu. Kwa sababu mimi akili yangu yote imefocus kwenye sanaa. Na hata sasa hivi mimi sijui, sema sijui nisemeje tu.
Hata mtu akiuliza waziri mkuu wa sasa ni nani?
Waziri mkuu wa sasa? Kwa kweli nitakongopea. Nitakongopea.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.